Tuliongea story ya makarau.
Yes, we did.
Yeah, lucky enough nina karau kwa bench.
Uh-huh. Ah, that's nice. Good job.
Simon.
Simon.
Yeah.
Simon, workstation yako ni gani?
Huruma.
Huruma.
Huruma Police Station.
Ah, Simon ako workstation yake ni Huruma Police Station.
Uh-huh.
Yeah.
Yeah.
Watu walisema makarau ni kuna wengine wanasema makarau ni mabaya, ni wabaya, what and what. What do you think?
Watu wanasema hivyo lakini duniani watu ni wa aina mingi.
Mhm. Ehe.
Yeah.
Ehe.
Na sasa sisi tunahubiri amani na Ghetto FM.
Ehe, kabisa kabisa.
Kutoka hapa Huruma hata Kibera tunaomba muhubiri election ambayo itakuwa very peaceful.
Ehe. Ehe.
Hata Kenya mzima tunaomba amani kwa uchaguzi huu wa mwaka 2013 isiwe na fujo na Wakenya tuishi na amani.
Ehe. Ehe.
Na tutazidi kuishi mzuri.
Sawa kabisa. Evelyn.
Yes, Paul.
Evelyn.
Yes, Charles.
Yeah, yeah, so umesikia kutoka ana yeah.
Charles, I can hear you.
So you can hear from Karau mwenyewe amesema aje.
Uh-huh.
Pia wao wana preach
Peace.
Peaceful election.
peaceful. Yeah, peace. It's all about peace.
Election.
Hata kama ni karau, hata kama ni nani, umesikia ni peace. With me here tuko na Sarah Mirie.
Ah.
So Sarah, it's all about peace.
Uh-huh.
Yeah. Wase wa Kibera wanakusikiza, pia wanakuona live.
Sasa tunakuja hivyo, tunakuja hivyo.
Sasa Sarah,
So give them a word of peace.
Mambos.
poa sana.
Tunakam hivyo. Mko ready? Mko ready?
Eh, tuko ready for you guys.
Tunakam very very fast.
Tunawangoja.
Sawa, leo tumeperform poa.
Tunawangojea. Aha.
Tunakam. Leo hata at least tumepata karao moja ako na diamond smile.
Eh.
Sasa mimi nilikuwa naimba Mr.
Eh.
Police hapa, nasema kuna makarao wazuri na makarao wabaya.
Aha.
Unajua?
Yeah, najua.
Let the people know. See, freedom of speech, au sio?
Ni hivyo.
Lazima tuseme kuna makarao wazuri na wabaya.
Aha.
Si ndio? Lakini wazuri leo wametuonesha smile, leo wawili mmoja tulikuwa naye sahihi. Sasa tutapatana very very soon, sawa?
Sawa. Sawa, hii side Charles tuko yeah.
Sawa. Evelyn.
Hii side tuko na ma-artist kadhaa.
Yeah.
So nataka wajiintroduce alafu watupe a word of peace.
Nangoja kusikia. Ehe.
Na
Sawa, wacha tusikie mko na nani hapo.
Ni aje, ni aje? Ni aje?
Charles, unanisikia?
Ah, poa poa.
Chris Darling, Chris Darling hapa hivi.
Poa poa.
Niko mtaani Kibera.
Ni aje?
Poa poa mazee.
Ehe.
Imebidi nifike bana, ndio nimeland sasa, lakini ilibidi nikuje mazee.
Ehe. Ehe.
Initiative ya peace ni muhimu sana kwa vijana, unajua. Kulingana na ile kitu tuli experience huku mtaani buda, si rahisi. Si vijana lazima tu stand up.
Yo, Chris.
Lazima tu decide si wote. Sasa hizi ndio hiyo time. Tusipoamua sasa hii hakuna time nyingine.
Chris.
Yeah.
Chris.
Ni aje?
Yo, Chris.
Wewe kwani unataka kunichapa ni?
MC Bayo here you don't know.
Wewe kwani unataka kunichapa nini wewe?
Nakuja Kibira.
Kuja Kibera, mimi nakuja Mathare, nakuja saa hii.
Nakuja Kibira, nakuja Kibira.
Kuja mtaani, kuja mtaani, mimi niko mtaani.
Ah, ningoje Kibira nikudis kwa stage. Haya, nakuja, nakuja.
Haya, kuja, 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 kuja. Huko hakuna wewe Bayo, hakuna kudisiana hapa, ni mambo ya peace.
Alafu
Kudisiana ni vita. So it's all about peace.
Haya, sawa sawa.
Hakuna dis, dis ni vita.
Salimia watu. Sawa.
Maji maji hapa.
We Chris.
Ni aje maji?
Tisho yangu ya Jamaica.
Ah, wewe unaitisha tisho buda.
Tisho yangu ya Jamaica.
Unaitisha tisho tena kwa peace mzee ya.
Chris, Chris.
Ni aje eh.
Tumbo ni kubwa, tumbo ni kubwa yako.
Okay, Chris. We Darin.
Eh, zaidi naongea juu ya peace.
Chris. Chris.
Ni aje mam?
Sara niko hapa we. Unaningoja ama unakam hivi?
Sara vipi? Na kungoja hapa. Wewe pengine tutapitana kwa njia juu mimi lazima nitoke huku nikuje huko.
Wewe, hebu ngoja nakam sahi sahi very fast. Nimekumiss.
Kuja kuja na kungoja na kungoja na kungoja.
We Chris.
Hey!
Chris, niko na msupa hapa.
Super tena buda kwa peace noma.
Eh?
Nako wapi?
Ah, yuko hapa.
Ako wapi? Ako wapi?
Amevaa white. Ako kwenye white hapa.
Anasemaje msupa?
Salimia, salimia Chris.
Halo, mambo Chris.
Ni aje sweetheart?
Poa, sema.
Uko salama?
Na unazungumza na watu huko unawaambia mambo ya amani, sio?
Hata sisi tunafanya the same huku.
Haya, sawa sawa. Karibu sana Kibera. Hii ndio mtaa, karibu Republic, Lower Karen.
Sawa, usichoke kupreach, sawa?
Niko tuna preach mbaya sana, tuna preach mbaya sana.
Sawa, tunakuja.
Hai, hai, hai.
So Evelyn, back to you.
Yes, Chris.
Yeah.
Now we also have another artist. Acha tusikie atatuambia.
Yeah. Ehe.
Ni aje, ni aje?
Poa poa.
Angalito hapa.
Ehe, Ng'ang'alito tunakucheki.
Nakucheki lakini nakuona na scratch kiasi.
Aye.
Tumefika Kibera.
Ehe.
Tumegongana, tulikuwa toka studio kiasi hapa tu bado Kibera Grandpa. Kasema tupitie hapa angalau tufanye fanye concert kiasi kuhimiza mambo ya peace kiasi.
Bado wase Ehe.
Tuko na jeshi kubwa lakini haiwezi onekana, lakini iko tuko.
Tunaicheki lakini bado wase wa Huruma wanakungoja.
Tunatoka hapa nikipata fare na kam.
Ehe.
Nikipata fare na kam.
Fair.
Fare.
Sawa. Chukua ndege utalipiwa. Hebu sikia wase wa Kibera venye wanasema hapa.
Ati ndege. Sasa mazee nimeenjoy sana. Thanks.
Ni aje buda?
Poa poa, ni aje?
Form ni gani? Shamir hapa.
Sema Shamir.
Pizza na mambo.
Poa poa, huko kukoje?
Manze ni kufiti, scene inakaa fiti sana, wase wame come through wa support event
Ehe.
na wa support peace same way.
Kampeni ni ya peace.
Ni kweli kweli peace lazima.
So wase wa Huruma unawaambia aje? Word of peace.
Manze jo, mi nili experience hizi vitu first hand and trust me, ni ugly, ni ugly.
Ehe. Ehe.
Ni ugly. Mi nilikuwa on the ground, nilikuwa nakimbia kimbia around na kamera tunapiga mapicha na zile vitu niliona siwezi tamani zi happen tena.
Ehe.
It's too real.
Yeah.
It's too real. So lazima watu wa preserve peace for development, vitu zisonge mbele, watu wakae na amani.
Yeah. Ehe.
Yeah man.
Yeah, mara that. So
Mara hiyo hiyo.
Evelyn.
Yes, Charles, I can hear.
Evelyn.
Yeah.
Yeah, so wase wengine ushamaliza wase wako kabisa.
There's a wait. Bado, there is a lady, a very pretty lady, so I would love her to talk.
Ehe.
Hi.
Hi.
Hi, I'm Victoria.
Aha.
Uh-huh. I'm Victoria, yeah?
Victoria, yeah, Victoria.
Yeah, tumekuja ku preach peace Kibera.
It's all about, si Kibera peke yake, hata Huruma pia wanakusikiza, pia wanakuangalia.
Oh, everywhere. Okay, tuna preach peace Kenyan wide. Like watu wa create peace, wachague the best candidates who will bring change in our country.
Ehe. Yeah. Aha.
We want peace.
Yeah.
Yeah. Peace. Peace, peace, peace.
Hata sisi tunawaambia tu hivyo peace manze, hatutaki
Peace.
Peace, maze.
war.
Hata kuna watu wananiangalia angalia hapa.
Hatutaki ngori. Peace.
Sawa.
Hello.
Evelyn.
Yes, Charles. Now I also have the emoji.
Hata kuna
Aha.
Uh-huh.
emoji.
Yeah, go ahead.
Emoji.
No.
Ni aje?
Yeah, I have emoji, guys.
Ni aje umefly, kulikuwa na wase wengine hapa pia umefika huko.
Hey, tumefly.
Driver mbaya, driver mbaya.
Wow.
Tumeruka jams zote.
Ama umeenda na Volkswagen.
Ni aizi.
Hapana, si tuna fly.
Hatukuwa tunakimbiza na mera. Tulikuwa tunakimbiza kueneza peace huku hivi.
Ehe.
Yes, unajua ni ghetto niliathiriwa sana, sengo lidai kwa ghetto mo.
Ehe.
So,
Sasa kama wewe ulikuwa hapa Huruma, sasa umefika Kibera. Wase wa Huruma, hebu waambie nini umeona Kibera?
Manze Kibera watu wako pamoja, wametokelezea kwa hii show ya kutokelezewa.
Ehe.
So ni wasee wako tayari ku cooperate na amani. So I'm sure even before, tukienda stage tukibonga nao, I think tutakuwa kitu kimoja tukieneza hii samo.
Yeah.
Yeah, actually ile kitu tumekam kwa show, sitasema ni kitu mpya na sitasema ni kitu mzee. But all I know is that right now Kenya, kila Mkenya anataka kuwa na amani because sisi wote tunaogopa kuface ile kitu tuliface 2007 and 2008.
Yeah.
And yeah, na tuna believe hawa watu watacooperate. I wish mungekuwa mnaonyesha kwa stage vile tutafanya nao watu. Lazima tuwakifanyisha makazi hapo mbele. Au sio?
Bado tutaonyesha kwa stage, au sio? Sasa hapa pia kuna wageni wengine hapa.
Aha.
Hebu wacheki hapa.
Ah.
Unaitwa aje?
Mimi naitwa Arnold Omondi aka Masela.
Ah.
Arnold Omondi.
Yeah.
Oh.
AKA what?
Masela, hiyo ni jina ya usanii.
Masela, msanii.
We.
So, it's all about peace. Wale wasio unaangalia ni wa Kibera.
Yeah.
Hebu waambie kunaendaje?
Hey, manze mi jo, mi kitu naweza wachapia jo. Saa hii tunafaa tu focus on peace kwa sababu tunakumbuka 2007 venye kulikuwa. Si wenyewe tulipoteza watoi, mamadha wetu, mabuda, lakini this year tunafaa tuangalie kitu muhimu kwa maisha yetu. Tunafaa tukue peace. Hebu imagine wewe unapigana na jirani yako, na jirani yako umeishi na yeye miaka 5 zenye zimepita. Saa hii zenyewe mnaanza kuvurugana na yeye juu ni kabila fulani. Mbona tusikuwe na amani mpaka saa hii? Mimi naomba tu amani. Yeah.
Haya, poa poa, tumesikia hiyo message. Kuna boy mwingine hapa fulani pia anataka kuongea message ya amani.
Aha.
Nasikia hizo marhymes haya. Bonga msee, unaitwaje baba?
Mimi naitwa Alex Otieno.
Karibia mic, karibia mic. Ehe, unaitwa?
Mimi naitwa Alex Otieno.
Alex Otieno. Alex Otieno, tell us a message about peace to Kiberans.
Sawa, watu wa Kibera, mimi naitwa Alex Otieno, natoka mtaa inaitwa Lunga Lunga, karibu na mali Mosque.
Karibia mic pia.
Kenya naweza wa show, amani ni kitu ya poa. Mimi ni Mjaka yenyewe na nyinyi Wajaka. Nawaambia hakuna haja ya kurusha mawe kupigana na watu, unaona? Tu preach amani kama sisi mayouth. Nimetoka Lunga niko hapa Huruma. Ningefaa nikuje Kibera, no nimeona hapa ndo karibu. Angalau pia niwakilishe watu wa kutoka Lunga Lunga, niwaambie amani ni kitu ya maana. Tunakuja kupigana, tunaua mandugu zetu, ati ni ukabila, hiyo ifai. Kinawaambia maboi, vijana, wazee nini, hakuna haja ya kupigana. Kupigana ni kitu bure.
Fiti, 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 tumesikia kutoka Mr.
Sawa, wazi wazi.
Otieno right there. I don't know uko na nani kwa hiyo side yako msee, anaweza tuambia message ya amani.
Aha. Ah.
Full full mzuka ni Kevo mtu wangu wa IGB crew moja Octopizzo. Tuko hapa hivi tunadumisha amani kakao, si unajua ndio hivyo hivyo.
Yes. Yes. Si tuko hapa Huruma, unaweza ambia wasee wa mtaa wa Huruma aje bana.
Naweza ambia full full mzuka mtu wangu akae pamoja, wasitawanye nikaa mdomo na mate mtu wangu, tukae tu pamoja, as in, si ndio tunaweza build hii country yetu, sitiongoje mse mwingine atakama atatutenganishe tu fight. Ni kitu kingine itakuwa inatusaidia. Hebu sikia hiyo quote sasa venye nasema, great person is that person who makes a person person be a great person.
Fiti
Saa Buda, tukueni how great person Buda.
fiti dadi. Tumesikia hiyo message ya amani. Kama kuna msee mwingine hapo anataka kutuambia kitu kimoja tu hivi, naweza furahi. Ita mtu ambia asiwe na hofu jo, ni message ya amani.
Yeah. P9 hapa. Mr.
Sema P9.
Tikolo mwenyewe. Poa sana, poa sana. So message
Fiti kabisa.
tunapitisha ni peace manze. Yani peace ndio foundation ya kila kitu. Unajua? Bila peace hatuwezi make it. So ni poa kuwa na peace manze kila mahali. Hatuwezi taka tribal clashes tena.
Sawa. Aha.
Eh.
Poa poa. Na pia nimeget ka guest mwingine hapa. Baba, jina yako ni gani?
Mimi naitwa G.
Unaitwa G.
Yeah.
G, sasa tunabonga na wasee wako Kibera na
Yeah.
Oh.
tunawapreach amani.
Yeah.
Wewe message yako ya amani inaweza kuaje?
Huyo ni gym gani?
Mimi tunaweza ambia raia huko nje, Kenya ni nchi moja, unaona? So wasi wanafaa wakae, wasi wanapendana yani. Hakuna haja kuchukua mapanga ama kukatana. Yaani wasi waishi kama maneiba yani kuokoleana, unacheki? Watu waishi kwa amani.
Sawa, msee anauliza ukikatakata neighbor wako na unahitaji Chumvi.
Yeah.
Yeye ndio atakupatia chumvi na unaenda kumkata hiyo chumvi utatoa wapi?
Huyo huyo neighbor ndo atakupatia chumvi.
Exactly. So tudumishe amani hii election ama aje?
Ah, watu waishi kwa amani.
Poa poa.
Okay, wazi.
Chalo.
Ah. Ui.
Evelyn,
Yes, Charles.
Allen. Yeah, with me here niko na Jimmy Gait. Jimmy Gait. Jimmy, wase wa Kibera wanangoja kusikiza word yako.
Hatumuoni Charles, hatumuoni.
Sawa.
Hatumuoni.
Wewe tumuoni.
Sawa, sasa mnaniona?
Ako wapi Jimmy?
Sawa, Jimmy Gait ndio huyu. Unajua ni mzito. Jimmy Gait. Karibu kwa bench. Wase wa Kibera, angalia live.
Yo, sawa.
It's all about peace. Yeah. Unajua kuna concert nyingine inaendelea Kibera.
Jimmy.
Pass a word of peace.
Jimmy Gait hapa una hangout na wase wa Kibera plus
Wase wa Kibera nataka kuwa show hapa hivi, kila mtu amesema ni peace. Hapa hivi Huruma wamesema hakuna kufight. Hapa politician mwenye hakulipiangi rent, hakujangi kwako kukutatulia mashida zako. Yani lazima tuwavote kwa peace na tuvote kiongozi mwenye tunapenda na kiongozi mwenye atatupeleka mbele kwa hii country yetu. Peace ndio kila kitu kwa hii country. Kwa hivyo Kibera manze, niko njiani na kam na ninawaambia peace is the way to go this year. Hakuna marungu.
kuna wase nimesikia na plus anaweza ongea na wase wa emoji wako hapa.
So umesikia kutoka kwa Jimmy, hakuna marungu. It's a word of yeah.
Yeah, Jimmy. Altamin hapa, mambo.
Ehe.
Jimmy Gait ashaenda.
Fiti sana.
Jimmy Gait ashaenda.
Niko hapa, niko hapa.
Oh, Altamin hapa.
Umuone. Hujamuona?
Simuoni? Altamin hapa.
Yeah, Altamin ni aje?
Poa sana, ni aje?
Haunicheki, haunicheki.
Nakuona nimekaribia hata.
Ah, fresh.
Unasema aje?
Mko Kibera, si ndio?
Eh, tuko Kibera.
Mko Kibera, si ndio?
Yeah. Ndo tumetoka huko.
Ndio mimi natoka hapa Huruma na kama hapo saa hii.
Eh. Aya, sawa sawa, ni poa.
Okay.
Okay.
Wazi wazi jo.
Sawa, Evelyn.
Yes, Charles.
Evelyn.
Yes.
Yeah. So pia hapa tuna mgeni mwingine.
Aha.
Unaitwa aje?
Mimi naitwa G.
Unaitwa G.
Yeah.
G, unatoka wapi?
Natoka Zima.
Unatoka Zima.
Yeah.
Zima, venye unajua in the next two weeks tutakuwa na election.
Yeah.
Previous in 2008 unajua what happened.
Yeah.
You have an experience for 2008?
Ah, wasa walikuwa wametulia though walikuwa wanapigana, but baadaye fracas iliisha.
Uh-huh. Uh-huh.
Eh.
So what can you say ama what can you advise people in Kibera about the elections coming 4th March?
Kitu naweza ambiwa wasee wa Kibera, piga kura yako kwa mtu ambaye unajua atakusaidia. Politician ambaye anakupatia dondo mpige kura, wewe chukua hiyo dondo ukule, lakini kura piga kwa mtu ambaye atakusaidia.
Umesikia?
Nimesikia Charles, so we'll go for a break, then we'll come back some other time.
Yeah. Sawa sawa, thanks.
Aya, bye.